Kuelekea polisi bodaboda marathon mkoani Simiyu, nipo na kamanda wa polisi na kubwa ni kukabidhi reflector na kuelekea katika marathoni hiyo, namna ambavyo wamejiandaa mpaka sasa hivi atatujuza, lakini pia furaha yake kuzipokea hizi leo hii pamoja na medali. Karibu sana kamanda wa polisi.
Nashukuru sana kabisa, nashukuru Jambo kwa msaada huu waliotupatia. Sisi tunasema tumeandaa mashindano haya ya Polisi Bodaboda Marathon 2023 yatakayofanyika siku ya tarehe 14 mwezi Oktoba 2023. Lengo ikiwa sasa ni kuishirikisha jamii katika kupambana, kuzuia na kutanzua uhalifu pamoja kama timu. Tumeichagua hii theme ya bodaboda kwa sababu hawa ni wadau wetu wakubwa. Lakini leo kipekee naonyesha furaha yangu kwa kampuni ya Jambo kutusponsor bidhaa ambazo tunaenda kupokea leo. Niwaalike sasa wananchi wote wa mkoa wa Simiyu kuja. Kama mnavyoona kila kitu kiko tayari. Tarehe 14 wawai, ikiwa ni siku kabisa maalum ya kukumbuka siku ya kifo cha mpendwa wetu, mwalimu au muasisi wa taifa letu. Sisi tunaenda kuwa na michezo mbalimbali, tutashuhudia timu za waganga pamoja na wachungaji, lakini timu ya polisi pamoja na bodaboda wakizichapa pale pamoja, ikionyesha kwamba sisi tuko pamoja na tuko tayari kulitumikia hili taifa katika kuhakikisha mkoa wetu unakuwa salama kwa namna yoyote ile. Niendelee kupongeza pamoja uongozi mzima wa Jambo ambao kimsingi wametubeba katika hili. Na niwakaribishe wote uongozi wa FM pale.
Ndio.
Tutakuwa na kufukuza kuku, tutakuwa na kukimbia na magunia, lakini tutakuwa pamoja na bao. Endelea kuashiria kumuenzi baba wa taifa.
Baba wa Taifa.
Kwa tutakuwa na michezo mbalimbali. Endelee kualika wote, tufanye kwa pamoja ikiwa na lengo tu ya kutanzua na kuzuia uhalifu katika maeneo yetu. Asante sana.
Tunaamini bodaboda ni vijana ambao wanachangia katika swala zima la maendeleo katika mkoa, na kwa Simiyu mmechagua kwenda na dhimu hii ya polisi bodaboda marathon, lakini pia kuna michezo mbalimbali ambayo itaenda kufanyika. Kuna elimu pia ambayo itakuwa inaendelea kutolewa kwa bodaboda ukiachana na kazi ambayo wanaifanya, lakini pia sehemu ambayo mara nyingi wamekuwa wakifanya biashara yao, unazungumzia barabarani.
Tumechagua kufanya na bodaboda kwa sababu tumegundua baada ya research, tumegundua watu hawa wanakaa kwenye bodaboda masaa 24. Kwa hiyo marathon hizi zinaonyesha wanatakiwa waanze kujiunga kwenye vikundi kwa ajili ya kuboresha afya zao. Lakini pia wataenda kupata elimu ya umuhimu uvaaji wa kofia ngumu, ukaguzi vyombo vya bima na kila kitu. Kwa hiyo tutakuwa na mabanda pia yanayohusisha masuala ya usalama barabarani, wataalamu wetu watakuwa tayari kuwahudumia, lakini pia tutakuwa na dawati la jinsia kwa sababu wamekuwa wakipokea. Tunasema sisi katika shughuli hii tumewakaribisha wananchi wote kwa sababu wako wananchi wanaotumia vyombo vya usafiri, lakini wako waendesha bodaboda, wako tuko tayari kutoa elimu zote zipo. Lakini tuko tayari kutoa elimu ya ukatili wa kijinsia katika maiteni, kwa sababu tumekuwa tukipokea cases za wanafunzi kuumizwa wakitumia vyombo vya habari. Kwa hiyo tumejipanga kuwahudumia. Tunayo madawati mbalimbali.
Wanaume wamekuwa ni wahanga wakubwa, lakini wao wamekuwa wakiaficha moyoni. Bodaboda pia ni miongoni mwa vijana hao ambao tunawazungumzia. Elimu hii itawagusa kwenye unyanyasaji wa kijinsia.
Na ndio maana tunasema kabisa theme kubwa ni ongea nao. Tumealika wazee, tumealika watoto, tunataka tuongee. Nini shida, nini chanzo? Tutaenda kukitatua pale. Tunawakaribisha tarehe 14, tumejipanga jeshi la polisi pamoja na wadau wetu. Karibuni sana.
Shukrani sana, mimi nawatakia kila la heri kuelekea kwenye hii bodaboda marathon.
Asante sana na karibuni Simiyu. Uwanja wa CCM kuanzia saa 11 alfajiri.
Shukrani sana. Sawa, baada ya kumsikia kamanda wa polisi, nipo na mwakilishi kutoka Jambo Food Product akikabidhi sasa hizi bidhaa ambazo tupo nazo hapa mbele yetu. Nazungumzia medali pamoja na reflector ambazo zinaelekea kwa kamanda wa mkoa wa Simiyu.
Awali ya yote, kwanza mimi nitoe shukrani za kipekee kwa jeshi letu la polisi kutoka mkoa wa Simiyu kuweza kuona namna gani ambayo tunaweza tukashirikiana hususan kwenye siku hii adhimu ambayo ni siku maalum kwa ajili ya kumbukumbu ya baba yetu wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambaye tunaweza kushirikiana nao kupitia medali hizi pamoja na reflector pamoja na vifaa vyote vitakavyotumika kwenye siku hiyo kwa ajili ya kushirikiana na bodaboda. Siku hiyo itakuwa ni siku ya kipekee kwa sababu wameipa jina pia kwamba ongea naye. Kwa hiyo muda mwingine tumejijengea yale mazingira ya kwamba polisi ni adui wa mtu fulani, Lakini kupitia wao nadhani wanaweza kaa karibu na jamii kupitia hawa bodaboda pamoja na sisi kama kampuni. Kwa hiyo sisi kama kampuni tumeona ni vyema kuweza kushirikiana na hawa wadau wenzetu ambao muda mwingine ndio wanaotuzunguka kuhakikisha tuko salama muda wote, kutoka mkoa wa Simiyu kupitia kamanda mkuu wa jeshi la polisi kutoka mkoa ule kuweza kushirikiana kwa hichi kidogo ambacho sisi tumeweza kukitoa kwao kuweza kusherehesha siku yao. Siku hiyo ni maalum kwa ajili ya kumbukumbu ya mzee wetu kama tulivyosema hapo awali, kwa hiyo kuwakumbusha watoto, lakini kuonyesha kwamba siku hii inatakiwa hiyo inakumbukwa kwa namna moja au nyingine, sio kwetu tu, hata wao wanaokuja. Kwa kuonyesha umuhimu kwa siku hii, ukiangalia bodaboda ni ndugu ambao wakati mwingine ni vijana kama sisi ambao wameamua kujiajiri kwa sekta ya kipekee hususan kwenye upande wao. Kwa wameamua kujiajiri kuonyesha kwamba wanaweza kutoa mchango kupitia serikali yetu, aidha usafirishaji wa mtu mmoja kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kupitia vyombo vyao vya usafiri. Kwa hiyo kama watu ambao tunawathamini, wakati mwingine inawezekana wako mbali na mkoa wetu, lakini tumeweza kuwafikia kupitia tamasha hilo ambalo linaenda kushereheshwa kupitia kamanda wetu wa mkoa wa polisi hususan Simiyu. Yes.